Wanasema kwamba Young Africans bila Pacome hawezi kwa Young Africans. Ni kweli, ni dhahiri shairi kwamba bila Pacome Simba kakubali sare.
Yaani binafsi walalamike Pacome tu, walalamike mpaka Mzize hayupo. Tabia ya kuchezesha wachezaji wakiwa na majeraha mnaenda kuwapiga piga sindano ndio madhara yake kama yale. Unanielewa? Mchezaji akija kupata jeraha kai muda mrefu kwenye kucheza mpira. Kwa Pacome alikuwa anabusiwa kwa masindano na vimbwelu mabano maeneo ya nani pale wapi? Basi tusipataje sisi akashinda kwenda. Ndio vitu ambavyo vimemkuta. Umeelewa? Yaani na maana mchezaji anapocheza akipata majeraha nenda kamtibie kwanza, usimpige pige sindano. Ukimpiga sindano akaenda kupata pancha, anapata pancha muda mrefu. Na ndio maana tulimwambia Mzize, tulimwambia wewe umecheza muda mrefu kwa majeraha. Nenda kachukua hela Uarabuni. Ukipewa milioni 100 kwa mwezi, wewe hela mara mwaka na bilioni 1. Hapo atakupa laki mbili mbili kujumlisha hapo uweze kupata bilioni 1. Unanielewa? Na ndio mkuta Pacome. Pacome amemdunga dunga sana sindano. Na hapo dirisha kubwa alikuwa anataka kuja mnyama, basi tu anaenda kulewa kule, anaenda kumsainisha mkataba amelewa. Yule mwenyewe Simba ujue, kajivunja yule. Alijua kabisa msimu wa kwanza, msimu ule atapigiwa simu, bwana ndio Simba uje umalizane na Simba.
Pacome Simba
Ya kwani hujui?
ni paza ndani.
Sisi hatutaki kusema tu. Tukisema hapa watu wataandamana na hatacheza tena yule. Tukisema za kweli, kwa sababu tunaonana naye kwenye vimbwelu. Tunakunywa naye wote vimbwelu, tunamuona. Akitaka wa kununua tunampeleka. Unanielewa? Kwa hiyo tunamjua. Kwa hiyo jamaa, yani tabia yao ya kuwachoma wachezaji sindano wakiwa kwenye majeraha ndio madhara yake kama yale. Kwa hiyo ameathirika na madawa yao ambayo alikuwa anampa. Unanielewa? Lakini pia yule mwenyewe maji ya jioni, umri ushaenda yule kibabu. Kwa mechi kama hizi haziwezi, ndio maana kuna pale kuna nani? Upande wake kuna nani kule? Kuna bwana mdogo. Bwana mdogo yule katoka kwao kaenda Singida, wakamuona kwamba oh, si afai, si nini. Kuna mchezaji amepita kule. Kuna mchezaji wao aliyepita kule leo. Okelo sikaenda pale kaambiwa tulia, mtoto mdogo alali na mavi na klala na visha nepi. Sikaambiwa Okelo kule. Hivi mtoto hivi mchezaji wa mpira anamuita Starboy. Starboy ni sasa na jiko la mkaa.
Basi mtu wa software.
Mtu wa software wapi?
Anagusa achia.
Agusa achia, amegusa nani? Amekuja hapa na mechi 18 mpaka sasa hata goli hana, assist hana. Ule muda kumpeleka nani huko Yanga akajifundisha kidogo akarudi aje kucheza. Na mimi nilisema mapema pale umepigwa. Na tumeona hizo pale, oh, tuna Okelo si na nini? Wewe una Okelo na nani? Kibabage mmoja sasa kwa sababu 200,000. Wakati huu wewe sisi tunaona.
Kibabage mmoja?
Sasa na Shabalala 200,000. Kwa sasa hizi, yani kwa muda huu ambao tunazungumza, ukicomplain wale watu wawili wale, unaona kabisa huyu mchezaji wa mpira huyu anaenda kumalizia mafao yake, na kweli kaenda kumalizia mafao yake. Na ninamwambia mechi ijayo akai Gray, mechi ijayo anakaa Morris Abraham. Tutapimana umri kwamba na miaka mingapi, atasema ukweli kwamba na miaka 70 au 12, atatuambia siku hiyo. Kwa hiyo leo amepata bahati kawekewa mtu ambaye kidogo kama oneaonea huruma. Hivi ile tobo liliona alipigwa na Chama ile. Ile chabu ile tobo kampiga Chama liliona ile? Umeliona? Kama umeliona hivi kuna haja gani ya Shabalala kubaki? Hapo sasa tunajiuliza wakati ya Shabalala na Chama nani mzee?
Anasema Chama mzee.
Chama mzee alipiga tobo nani?
Shabalala kijana.
Kijana, si ndio? Kumbe mpira sio umri. Mpira ni nini? Ni mchezo wa uwanjani. Na uwanjani tumeuona. Unanielewa? Kibabu Chama kawafanya vibaya sana leo hii. Na kama kuna mtu yuko aje kutamba, sasa kwanza matafua mara 7 mfululizo. Sisi tumewaambia sisi 7 mfululizo hatutaki, kwa sababu tunajua nyinyi mchelewe kupigana bakora. Sare tu inatosha. Mtakapokuja nyumbani kwenye raundi inayofuata, tutakuja kufanyaje? Kupigia msumari. Umeelewa? Wakati sasa mazingira yetu yameshakaa vizuri. Kila kitu kimeshafanyaje? Kimekaa sawa. Hapo ndo naambiwa Simba na vipande viwili. Mwenyekiti pale hajaenda, na mwenyekiti ungekula 7 wale.
Kana shabiki, twende tukatazame ile offside ya goli la Suleiman Mwalimu ambayo ndo goli ambalo limezua gumzo sana mpaka sasa hivi, na ingekuwa goli ingekuwa kuna Msimbazi amechukua pointi 3 wamezivuna. Center referee pembeni ambaye ndio kaamua kwamba goli ni offside. Kwa utazamo wako, lile goli ni offside ama dhahiri shairi Simba kanyimwa goli?
Simba kanyimwa goli, na kabla ya mchezo Kayoko kapigiwa simu, kaambiwa Simba akipata goli ni offside. Sisi tunajua mwanaharamu yupo.
Kwani hujasikia pale ya Karia?
Nani? Goli la nani? Kayoko kapigiwa simu hapo, Simba akipata goli ni offside. Kwani si mmeona? Au wote tunaangalia wapi? Wote tumeona Kayoko kapigiwa simu na wale ndugu zake, kaambiwa jamani, mwambie huyo mwamuzi kuna milioni 50 leo Simba inaonekana atapata goli. Wewe ukiona ile goli, nyosha kibendera, si ndio kaonyesha kibendera chake kaka nacho bana. Yaani mpaka mwenyewe anaonyesha kibendera anatetemeka, anaona aibu. Unaona aibu ya nini ushafanya maamuzi? Lakini sisi hatuliangalii hilo, tunaangalia michezo inayofuata. Kwa kuwa wameamua kubebana, waendelee kubebana hivi hivi. Lakini waamuzi hao tutadili nao. Tutadili nao. Tutadili nao.
Tuna mwamba pale katangulia Paul Makonda, huyo anasikiliza kila kitu tutakachomwambia. Tutamkabidhi Paul Makonda, waamuzi wote awaulize changamoto nini. Unaelewa? Waamuzi wote wa ligi kuu na wa kwanza kuulizwa aulize Ramadhani Kayoko. Makonda waite waamuzi, hawaulize shida iko wapi. Mbona nyie mnaboronga boronga, mmeboronga mpaka dabi ya wanaume. Mtu kasha mtengeneza mke wake anataka kumla, wewe umeharibu. Unaharibu nini wewe? Acha watu wakafurahi nyumbani. Unaenda kuharibu nini? Hawalisikia hivi wale tukafunga. Sasa sisi tunaambia haya yote malalamiko yetu. Sasa tumepata mtu akusikia malalamiko. Malalamiko yetu tunapeleka kwa Paul Makonda. Makonda yeye ataamua waamuzi. Sababu tunataka kwenye AFCON watoke waamuzi zaidi ya 7 kuchezesha AFCON hapa nyumbani. Unaelewa? Hatuwezi kuwapata hao 7 kama hao hawajatibiwa matatizo yao. Unaelewa? Sisi tuna waamuzi hapo wa percent, yani kwamba hapa buku 2, buku 3, buku 4, buku 5. Sasa waamuzi kama hao tusaidii. Tunataka mchezo wa wazi. Unaelewa? Leo hii ndio maana wale bodi ya ligi walijua wakaenda kumtia Kayoko pale. Kayoko kama mwamuzi msaidi, kumbe ndio msuka mipango ya watu kwenda kupiga pesa. Tumeona leo tumedhulumiwa haki yetu. Alitudhulumu haki yetu kwenye dabi ya kwanza ambayo kachezesha, ametudhulumu haki yetu kwenye dabi hii. Kayoko yupo. Sasa sisi hatutaki kuongea mengi. Watatuambia leo Kayoko atatufungashia kama mboga. Umenielewa? Kwenye mechi zetu hatumtaki. Aishie hizi hizi za kupangana hizi. Kwenye mechi yetu na mtu yoyote hatumtaki.
Alisasia mtaki.
Nani sasa? Mwamuzi yoyote anayejiona ana maabara timu hii ya Gongo Wazi na anapokea rushwa, sasa tumtaki. Tunaelewa? Mwamuzi yoyote sio sasa awe nani hatumtaki. Kidogo leo mwamuzi wakati kuna kitu kaonyesha cha tofauti.
Lakini ndio mwamuzi mlimpigia kelele mkasema ni mzee hawezi kuendana na kasi ya mchezo.
Tulimpigia kelele kwa sababu tulikuwa tunajua yuko na Kayoko atachukua hela kutoka kwa Ramadhani Kayoko. Umenisikia? Lakini yeye kaonyesha kwamba kumbe yuko tofauti. Kayoko akajua huyu hajanielewa bado, kwa sababu kuna redio zile redio call zile bado anakaa kama sikioni. Akamshtua yule mwamuzi wa pembeni akamwambia wewe hapo kuna goli hapo, usiweke goli, weka offside. Ile mipango ya Kayoko. Na ndio maana sisi tunalia naye. Muda wote tunafanyaje? Tunalia naye. Hiyo ndio mwamuzi ambaye sasa tumuelewi. Na sio mara ya kwanza kutuchinja. Unaelewa? Lakini mwamuzi wakati kaonekana akacheza vizuri, tumefurahi. Lakini yule pembeni, yule anaitwa Taji Bakola yule. Na ndio maana tumesema kesho tuna paredi kubwa wana Simba kwenda kupokea waamuzi. Tunataka tukampokea na Kayoko.
Shabiki la CAF, tuseme ni wazi, Dar es Salaam Africans wametaka walau na nyinyi mpitie kwenye kipindi cha furaha kupata isale tu, mnataka kufanya mapokezi makubwa, ili mradi tumupitie kwenye kipindi cha furaha siku mbili tatu, mtakapokuja kukutana tena mwanze kuimba wimbo ule ule wa Mangungu Mangungu, upande wa mwekezaji, upande wa mwekezaji.
Yaani kama bakora za kupigwa, Mangungu anastahili kupigwa bakora, atapigwa bakora. Mo akistahili kupigwa bakora, atapigwa bakora. Chanielewa? Sasa hatuchagui mtu. Sisi wote ukikaa barabarani unatuzingua tunakunyoosha. Na ndio maana mimi na vipindi vyote vya kumnyoosha Mangungu na kipindi cha kumnyoosha Mohamed Dewji. Mimi sichagui mtu. Umeelewa? Mangungu kinivuruga na kunyoosha, Mo kinivuruga na kunyoosha. Na Yanga mimi hajanipa kipindi cha kuonyesha kufurahi. Kazidiwa kwenye mchezo. Waamuzi ndio wamemsaidia na mimi kanipa kipindi. Kipindi cha wapi?
Uone leo na furaha.
Furaha nini? Sina furaha na huzuni ya kunyimwa goli na nimeje na furaha. Yaani hiyo paredi ya kwenda kuwapokea wale waamuzi, kuwaambia kwamba nyinyi ni wanaharamu kipindi cha Ramadhani. Wewe Ramadhani Kayoko jina lako la Ramadhani Ramadhani unanyanyasa watu. Sio paredi ya kwenda kuwapokea ni paredi nzuri la kuwafurahia. Umeelewa? Sio paredi ya nini? La kuwafurahia, hapana. Yaani ni paredi ya kwenda kuwaambia nyinyi wanaharamu. Huwezi kukataa goli halali, tukubali. Unaelewa?
Lakini Kayoko hajasimama pembeni, alikuwa referee.
Simama pembeni wapi? Radio call za nini? Ondoa radio call zile, hiyo ilikuwa goli. Si radio call ipo masikioni wewe. Tunakosa hela yetu milioni 50, Simba hajaweka hata shilingi 10 hao. Akakataa goli.
Lakini kwa kauli ya Wallace Karia kusema juzi kwamba mchezo huu wa dabi atakayechezesha vibaya atashtakiwa mahakamani, refa atakayechezesha vibaya atashtakiwa mahakamani. Kwa kauli hii ikienda kumhukumu refa moja kwa moja,
Yaani ile lazimeni. Ile sio mahakamani tu, jela. Mahakamani akafanya nini sasa? Kwani hukumu hujaiona ya wazi ile? Ile mahakamani hafai, ile jela kabisa. Unanielewa? Na ndio maana mimi nasema hawa hawajatupa furaha. Na kama wanaamini hao wametupa furaha, sisi tupumzike. Mwambieni Mohamed akosee tunagonga. Mwambieni Mangungu akosee tunagonga pale pale kwenye mshono. Sisi hatumuulizi mtu. Tunataka Simba iliyokuwa bora. Hatutaki Simba ya makundi makundi. Unanielewa? Na hatuchagui mtu. Yaani wewe ukosee sema atasema fulani hamna. Na ndio maana mimi nilisema mechi hii tukifungwa warudie bandari ya Daramia Mtwara.
Yaani tukifungwa mechi nilisema tungefungwa mechi hii, wala ungerudia bandari ya Mtwara kwenda kukusanya mbaazi kwenda na vitu vingine kupeleka gulioni, kutoka kwa wananchi kupeleka gulioni. Ila kauli yangu ameiheshimu na ameiogopa, na ndio maana at least leo mazingira yamekaa vizuri. Hakuna uhuni pale.
Line 1 na line 2 inaonekana kama walikuwa na changamoto. Line 1 alikataa issue ya Dube wakati ametoka Dube kwenye position ambayo sio offside position, akawahi mpira anaenda kufunga, akanyoosha akasema offside. Na line 2 ni hivyo hivyo the same, amekataa goli la Suleiman Mwalimu ambalo lishaingia uwanjani, lishaingia golini akisema ni offside. Tuseme hawa line 1 na line 2 wote wana changamoto kwenye mchezo wa leo.
Kama Dube alikuwa yuko sehemu sahihi na mwamuzi kakosea, naye adhabu inamhusu, watu angalii nani. Sisi tunagonga wote, ndio maana nikasema tunapiga yoyote. Na ndio maana nimetaja waamuzi wote Makonda hawaite. Kama na yule alikuwa Dube yuko kwenye eneo sahihi, haitwe, nenda kamuuliza na changamoto gani atuambie. Kasahau nini uwanjani mpaka anyeshe offside spot za mchongo mchongo. Unaelewa? Waitwe waulizwe waseme tatizo liko wapi. Wao ndio wanaongoza kuboronga hii ligi. Unaelewa? Kwa kama ni yeye alinyoosha, kama sio offside, iwe ya Dube, iwe ya nani, yote iende katafutwe haki sawa. Tunataka haki sawa. Sasa kumuonea mtu. Unaelewa? Lakini yeye alikuwa bado hajafunga. Sisi tumenyimwa goli mtu ambaye ameshalifunga tayari. Na alafu mpira umepiga Diarra ndio aliyetema. Unaelewa? Umemgonga Diarra na ume akaenda kuchungulia alipojisahau akaweka. Anaenda kukataa nini? Unaelewa? Kwa kitu ambacho kiko sahihi, kama yeyote anapaswa kuhukumiwa ahukumiwe kwa makosa yake. Sio tuangalia kwamba fulani kakosea, fulani kakosea, isiishie namna hii. Hamna. Tunataka watu wote wahukumiwe kwa muda sahihi.
Paredi saa ngapi kesho?
Paredi. Paredi la kwanza la waamuzi kwanza, la Simba kwenda kuwapokea, tuwezi kwenda kuwapokea. Tunataka paredi ya kwenda kuwapokea na waamuzi. Wana Simba wote paredi letu. Watuambie bodi ya ligi waamuzi wanapitia ndege gani? Kama ni airport twende airport, kama bandari twende bandari. Watuambie sehemu gani waamuzi wanapita. Tunataka tufanyie paredi waamuzi wetu.